Shetani bunda lako umetupwa nje. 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 Umetupwa nje. Umetupwa nje.
Na kitabu gani?
Hivyo vyote weka tunaenda kuchoma moto huko.
Alafu kuna gauni pia jeusi.
Gaoni.
Nyumbani.
Bwana, kama vitu vyote na vingine ambavyo viko nyumbani.
Hadi mkeka.
Keka tunaenda kama huko kwa itajulikana watakuwa
Yesu alimfufua Lazaro akiwa ameanza kunuka, akamwambia Lazaro njoo.
Israeli.
Lazaro akatoka kaburi. Yesu akasema, yeye aniaminie, dhambi hizi mimi nizifanyazo, yeye pia.
Niliona jamaa jamani, kazi yake uaguzi.
Kitabu cha kuandikia ya majina.
Eh? Register book. Register ni kulaani.
Du, majina hayo.
Ya.
Kuna kitabu bwana.
Nilikuwa la mchezo ila watu ndio walikuwa wanaandika majina.
Ya za huko.
Dawa mtu akinielekeza dawa ndio huwa naandika.
Michael, nakumbuka ndo kama kile.
Inakuwa imeandikwa
Yaani mtu akinielekeza dawa inafanya hivi ndo naandika sasa hapo.
na hii ni mwavi nini mwavi?
Ndo dawa sasa.
Haya. Mwavi fungua, mtu anachukua nazi na nazi unaweka kwenye ndoo yenye maji na kitambaa. Unaona, lakini watu hawa ni watu waliopiga. Na yenyewe weka hapa. Weka kwenye wewe kwenye usiogope. Wewe umeshashinda.
Wewe hamna, na amani zote.
Wewe umeshashinda.
Bibi bababu.
Mambo yetu yale.
Au kiboko huu.
Panga vizuri kichwa cha nyoka kabisa. Cheka nyoka.
Ukiana hivi. Kapange hapa.
Usiku anageuka anakuwa nyoka.
Mkate.
Chakula chao.
Wewe weka panga.
Kiti anataka na nini?
Fimbo nyingine hiyo.
Jamani.
Wewe weka hapa.
Wafanya biashara wa nchi.
Ilizi.
Ilizi.
Weka hapa.
Madhabahu ni
Ndio unafukuzwa kalishuka kubwa, shuka kubwa hapo unaweka.
Chetezo.
Madhabahu ilikuwa na kila kitu.
Chetezo. Hebu nipe simu yangu na mimi.
Shetani umeiona?
Kwani shetani
Matumizi kama ile mambo yako ya msingi haya.
Niangalie.
Kama niko sawa usiogope. So muona Robert amechukua hela kabisa, anasema hela yeye kwake hazina nini, haziui.
Ubaki navyo. Kachukua 4000.
Hata mimi ningekuwa mimi ningezichukua.
Kwa kweli.
Anajua mtiti.
Baki nayo. Bwana.
Kama sio kaka hiyo. Hata humu kama kuna vyama
Toa vifungo vya uchawi mwilini.
Mambo yalikuwa yamekamilika.
kuua uchawi mwilini.
Yaani hii kitu mbaya.
I say magonjwa kichawi.
Tiba za magonjwa kichawi.
Nyoka unaona? Hebu ona, hebu ipigwe hii. Du.
Tiba magonjwa ya kichawi.
Du. Acha tuiweke hapa. Ni tiba, lakini unaiona imepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka, utakoma.
Funguo. Amefungua.
Ya, hii ni ya kufunga, unafunga usizae. Usikie?
Naomba nikione baba.
Utafungwa.
Naomba fungue mwenyewe kufuli la kichawi na mikosi
Mwanangu, mambo ndio kama
Yaani kuna vitabu vingi.
ya kufungua
Yeye majeshi.
uchawi.
Ya, baba.
Bana,
Baba na huyu jamaa.
Jamaa kafia kwenye mkoba.
Lakini wanahitaji kuwa na kuhani madhabahu. Sasa makuhani madhabahu au mawakala wanaokaa kwenye madhabahu kuunganisha ulimwengu wa roho wa kishetani, ulimwengu wa roho wa giza. Ulimwengu wa roho una wakazi wa aina mbili. Ulimwengu wa roho una wakazi wa aina ngapi? Ngapi? Yaani ulimwengu wa roho una wakazi wa aina mbili. Aina ya kwanza ni wakazi watakatifu. Hapo kuna Mungu, kuna malaika. Lakini namba mbili, kuna wakazi wa ulimwengu wa roho ambao ni waovu, ambao ni kinani? Mashaitani, majini, vinyamkela, vimodo. Yaani kwenye ulimwengu wa roho lakini waovu, kazi yao ni kuu. Sasa vivyo hivyo kama anavyoleta kwani, kama mimi hapa nimekaa hapa, na wachawi na wenyewe wanakuwa ni makuhani. Kwa hiyo huyu anaitwa Rusiferi, anatafuta kijana au mwanamke au mwanaume au binti au mdogo mkubwa au bibi au baba au nini, walika lolote, anasema aliye tayari kunitumikia. Na unajua hapa jambo la ajabu, Yesu kumtumikia inakugharimu wewe kuja hivi, ninakiri kuanzia leo wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakiri. Lakini kwa shetani, wachawi hawaendi kumwambia shetani ninaomba kuanzia leo nikutumikie. Mchawi majini anakuja, Rusi anakuja, kuanzia leo utanitumikia kwa nguvu, analazimisha, anakupandia mkoba, mkoba kabisa unapandiwa. Kwa hiyo tena imenikumbusha kweli. Kuna binti yangu yuko hapa kama anaitwa Angel, kama uko hapa kimbia mara moja. Kimbia, shangilie Bwana. Yaani kwa analazimishwa. Analazimishwa, yeye hapendi. Sogea hapa. Kwa hiyo shetani yeye anakufanya wewe kuhani, si kwamba unapenda. Anachagua mtu mmoja hapendi, ampendi Mungu, kwenye namba za watu ambao hampendi Mungu, anachukua piu, nitakutumia wewe. Nyota yako hii inaonekana, tukutumie. Kwa hiyo wanamfanya mtu awe kuhani wa madhabahu ya uharibifu. Binti yangu unaitwa nani?
Naitwa Angel Robert.
Unaitwa Angel Robert. Unaona huyu alikuja kanisani, alikuwa na tatizo anaumwa, tukamwombea, Mungu akamsaidia. Lakini aliporudi nyumbani alikaa hapa akajifunza somo ya awali ya kwanza. Baadaye wakamuinda, wakasema huyu jamaa ana nyota kubwa, tumtoroshe moja kwa moja. Kwa hiyo wakamrushia magonjwa zaidi. Akiwa nyumbani kwake kule akaambiwa na mashetani, akasikia mwana anamwambia nani, songea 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 songea. Huyo akaenda Songea, akafika Songea, akaambia wewe kuanzia leo lazima unganga. Hebu tuelezee ulipokwenda Songea ulifanya nini?
Nilipoenda Songea nikawaambia wazazi wangu, lakini wazazi wangu wakakataa. Nilipoona nasumbuka, nikaenda kwa mganga akanikabidhi, akanipa kila kitu. Nikarudi Morogoro. Niliporudi Morogoro nikaendelea kusumbuka, nikaendelea kusumbuka, nikajikuta nazidi kuumwa, kwa sababu niliamini kukabidhiwa yale mambo nitapona, lakini nikaendelea kuumwa.
Wakakabidhi nini? Tuelezee vizuri kinaga ubaga. Hata atuelezee kinaga ubaga.
Alikukabidhi nini?
Mganga alinikabidhi vibuyu viwili na fimbo mbili na dawa. Kibuyu kimoja inaambia cha kinga na kingine inaambia cha mvuto. Kwa hiyo nilipokuja huku kukawa na tafrani katika wazazi wa mume wangu na kule nyumbani maelewano walikuwa hamna. Kumbe wazazi wa mume wangu walipokwenda kanisani wananiombea mimi ili niachane na haya mambo. Kwa hiyo mwisho wa siku nikajikuta moyo umekuwa mzito kufanya yale mambo.
Ishia hapo kwanza. Yaani alipokwenda Songea akapewa training ya kuagua ya miezi miwili, yani under very close supervision ya mganga Songea, mtaalamu wa mizimu. Akaanza kufundishwa kadumu wako atafanya hivi, kafimbo ziko fimbo nyingine nyeusi mbili, nyingine nyoka. Ulisema kuna nyoka ilikuwa unalala nayo, tuelezee ilikuwa unalala nayo.
Ile fimbo nyeusi inaambia unalala nayo, ukishalala nayo inakuonyesha ndoto. Kwa mfano labda kuna mgonjwa kaja kumtibia, ile inakuonyesha.
Inakuonyesha kwa nini ina nyoka
Ndio. Manake ni mzimu.
ni mzimu.
Ndio.
Kwa hiyo akawa anafundishwa miezi ngapi? Nikikwambia hapa njoo hapa unasoma awali miezi miwili kae kanisani. Baba, unajua tuna kazi zetu, tuna biashara zetu, unajua. Yaani baba, mbona umezidi mno? Lakini huyu alienda miezi miwili kila siku anaambiwa ulikuwa na vitambaa vyekundu, vyeupe, vyeusi vingi, ilikuwa ni vya nini?
Nilikuwa na vitambaa hivyo ni vya kujifunika. Kwa mfano mtu akija kumwagua, unajifunika vile vitambaa, jini linapanda ndio inamwambia matatizo yako.
Chini linapanda linamwambia matatizo yake.
Ndio. Ndio.
Kwa nini chekundu na kwa nini cheupe na cheusi?
Cheusi maana yake ni mzimu, cheupe majini ya bahari na chekundu majini wa mlima ambao ni wa nchi kavu.
Wa mlimani, wa baharini na nchi kavu wanapanda juu yake, anaangua. Si unaendaga majuu, unaendaga ndio hizo sasa utambuzi. Kwa hiyo akafundishwa miezi mingapi? Miwili. Sasa alikuwa na mzigo mkubwa sana, alileta hapa sandarusi imejaa, yaani mle ndani imejaa. Lakini nini kilichompata? Atuelezee yeye nini ambacho kimfanya kabisa ukaja kanisani tena wakati wewe umeshakupa uganga na umeshaanza kufanya kazi. Nini
Kwanza ndugu zangu walipigia simu Songea, wakaniambia kama umekubali haya mambo sisi hatuhitaji, umekubali ushetani. Basi kuna siku nikaanza kuumwa ghafla. Nilipoanza kuumwa ghafla nikaanza kupima malaria, typhoid na UTI. Ikaonekana na malaria ya 3, typhoid 160 na UTI kali sana. Tumbo likawa linaniuma ghafla, nikahisi kama vile naishiwa nguvu. Kuna siku nilipolala nikaona kuna nyimbo moja inaingia, liko lango moja wazi, lango la mbinguni. Kila nikikaa ile nyimbo inaingia.
ndotoni?
Ndoto hamna, katika tu hivi nimekaa ile nyimbo inaingia masikioni. Siku ya pili nilipolala nikaota kuna mtu kajinyonga. Yule mtu alipojinyonga, mimi nimetoa mashtaka katika kile kijiji au mtaa. Nikaita vijana wakaenda kukata ile kamba. Nikamuuliza kwa nini unataka kujinyonga? Akaniambia mimi ni mchao, nimemua mume wangu. Nikamwambia kwa nini umemua mume wako? Kwa hiyo ninataka kujinyonga, roho inaniuma, kwa nini niue mume wangu? Nikamshika mkono nikamwambia twende kanisani. Nilipomwambia vile akawa amefurahi sana kwenda kanisani. Nikawa nimefanyaje? Nimestuka. Nilipostuka ndotoni na kaa masikioni kananiambia soma Waefeso 1 mstari wa 5 hadi wa 10.
Baada ya hapo ukaota unasoma hilo andiko, ukazinduka, ukafanyaje?
Ndio. Nilipozinduka nikamwambia mume wangu, mbona mtagia nianze kuma mambo ya Mungu ananijia sana, kuna nini mbele yangu? Nikachukua Biblia ilikuwa karibu, nikafunua ile funuo nikalisoma. Nikampigia dada yangu simu Kionda ambaye alishauri nimrudie Mungu. Nikamwambia Bwana, leo nimeota hivi hivi na hivi. Nikampigia na kaka Michael hapa kanisani, akaniambia hiyo ni andiko zito sana, Mungu anakupenda, rudi kanisani. Na mimi sikutaka kuchelewesha, nikaenda kwenye ile ofisi nikachukua vitu vyangu vyote kwa imani yangu, kwa kujua Mungu ameniita, nikaja kuviteketeza hapa.
Mshangilie Bwana makofi na vigelegele. Unaona hiyo? Yaani ile njoo, yaani ndio maana nakwambia kama kuna mganga mchawi uletake mapema, Watuma wasaidizi wangu waenda kule, kulikuwa kuna ofisi yani kwenye kona hivi mkeka, yani madumbuli yote yamepanga. Binti huyu akaleta vitu hivi, alivileta, tukamwombea, tukaviteketeza. Na wakati namwombea akaanza kupiga makelele, anasema umejuaje wewe? Mimi naomba tuende kwa lugha. Umejuaje? Nitaka nimle wa kwanza, mtoto wangu wa kwanza animle nyama. Baada ya kufungulia namuuliza, wewe unataka kula watoto? Na leo nakuuliza, eti wewe ulikuwa unataka kumla mtoto wako?
Nilikuwa sijui, kuna siku nililala nikaota ndoto. Kuna kitu kinaniambia hapa lazima afe mtu.
Aliandaa ili kusudi yeye amkamate mtoto wake mwenyewe amnyonye damu.
Ni kweli? Ndio, ulijuaje?
Ndio
Ulijuaje wewe? Ana bahati sana huyo.
mganga ili yeye mwenyewe amkamate mtoto wake amnyonye damu.
Tena wa mwisho yule. Tulipanga yule wa mwisho.
Ulijipanga ili kusudi unyonye damu ya mtoto ili upate kafara kusudi uroge.
Ndio, tena yule wa mwisho yule.
Shakasarabaka romboroboko shandarabaka na kuchinja leo. Utanyonga mtoto, utakunywa damu. Uliandaa kuchukua damu ya kutosha kunyonga mtoto kwa damu rika boko shakasarabaka riki shakarabaka.
Ni kweli.
Lakini leo Bwana yuko juu yako. Rorobokosho, Bwana yuko juu yako. Bwana yuko juu yako. Bwana yuko juu yako. Chekwa leo kwa jina Yesu. Chekwa leo kwa jina Yesu. Chekwa kwa jina Yesu. Chekwa. Chekwa. Ya barababa. Inderebeka. Chini la kula damu. Ya mama. Chekwa. Ya bara. Kosha chini alijipanga kula damu, kunyonya damu za mtu afe kabisa. Rikisika sana. Mtoto huyo atakufa bali ataishi. Mtoto hatakufa bali ataishi. Wewe yabosha ndarabaka. Nakushinda kwa leo. Yabasha ndarabaka. Yenderebeka shandarabaka. Yamoroboko shandarabaka. Yamana mama. Yamana moroboko shandarabaka. Yamana mama. Yamoroboko shandarabaka. Yenderebeka mama.
Natumiza.
Yenderebeka mama.
Nikastuka, nilipostuka nikaamka nikaendelea na shughuli zangu.
Haturudi tena.
Nikamwambia mamangu mkwe, nikamwambia mama, nimeota ndoto hii na hii. Akasema haya madudu yako yatakupelekea kubaya, sisi hatutaki. Baadaye nikawa nimechukua vyombo naosha. Pale nilipoosha vyombo, nilipomaliza wasichana wa kazi wakawa wamenitana. Wanaangalia, nikamwambia mnaangalia nini? Hapa kuna damu. Nikaona damu nyingi sana kama vile kitu kimefanyaje? Kimechinjwa. Nikampigia yule mganga, nikamwambia mganga, mbona naona mambo, nimeota ndoto hii, alafu nimeona damu inakuwaje? Akasema hiyo ni jini limepita, lilitaka kukua lakini limeshindwa.
Kwamba jini ilitaka kuwa wewe, lakini imeshinda.
Lakini limeshindwa. Nikamwambia hapana, mbona ndoto niliota ni mbaya sana, lazima afe mtu, na lile jini na lile damu ina maana gani? Akaniambia usiogope, hiyo ndo mitihani.
Kwamba ni mitihani ya madudu. Yaani mganga anamwambia tu, vumilia, kazi yako umechagua hiyo, chagua, endelea. Majeshi, majeshi, wapigwe. Huyo mganga ni kwa sababu sio ndefu, lakini tunatengeneza DVD, kila mmoja ataipata ainunue, aone, ajifunze, si ndio? Yaani wakati anatoka Songea alikuja na mganga kuja fanyaje? Ku inaugurate. Yaani anataka afungue ofisi ya kulogea, kuchukulia msukule. Kwa hiyo alikuja mpaka nyumbani kabisa. Alikaa siku ngapi?
Yule mganga alilala kwangu kama siku 5.
Alilala kwako siku 5.
Ndio alikuja pale anasema, kwa sababu ukiwa mganga wachawi wanakufuatilia, akawa ameniwekea kinga, akawa amewachanja chanja watoto. Na alipokuwa amewachanja watoto, mamangu mkwe alikasirika sana, kwa sababu wale watoto walikuwa wanachanjwa wakawa wanatangaza kwa watu, mganga katuchanja, mganga katuchanja. Kwa mamangu mkwe akawa amekasirika sana, nikamwomba msamaha.
Mganga siku 5 ndani ya nyumba. Ukipeleka Shepherd kwenye nyumba ya Eliza, nataka tuombe leo tuvunje ngome za kichawi mle ndani nafukuzwa. Yaani mwenye nyumba anafukuza mara moja. Ni wachungaji. Nataka tena kama ni binti kama huyu. Nasema ni wachungaji mnataka kugeuza mwanamke yule mke wenu. Lakini mganga anakaa nyumbani kwenu. Alikuwa analala wapi?
Alikuwa analala chumbani, tulimtegea chumba chake.
Usiku anafanya amjue anafanya usiku.
Siku alipokuwa anatengeneza nyumba akawa amejifunga nguo nyekundu na kashika fimbo kachomeka kwenye ile nguo nyekundu.
Wapigwe! Hapa hatukopeshi mchawi. Unaona wanamtengeneza sasa, nilikuwa nakuonyesha mfano. Huyu nimekwambia Mungu tunaenda sasa, Baba, katika jina la Yesu ninakupokea. Lakini kwa shetani, shetani anakuja mwenyewe anakuchagua. Kuanzia leo wewe utakuwa kuona madhabahu ya uchawi. Bila wewe kutaka, unalazimishwa. Unaona huyu anapiga simu, mganga, mbona mambo sielewi? Sema mitihani hiyo. Vumilia. Uliniambia kwamba alisema kingine, alisema kwamba mganga alisema kwamba umekosea kuhusu hiyo mizimu.
Kuna siku nikalala nikaota nimeona joka kubwa jeusi, hapo pembeni kuna mfuko mweusi, kuna unga na ile shilingi 3,000. Nikamwambia nimeota hii ndoto ina maana gani? Kaniambia je, kule ulikoweka ofisi umekaribisha mizimu? Nikamwambia mizimu unakaribisha vipi? Akaniambia unachukua unga unaweka kwenye kona, unachukua hela shilingi 300 unaweka kwenye kona, unachukua ubani na udi, unaomba, unakaribisha. Ukishatoka hapo unagaragara, unakuwa umeshakaribisha mizimu katika eneo lako.
Wapigwe! Wale waliokuwepo, nani alikuwepo wakati wa choo? Unaikumbuka sandarusi ile? Yaani sandarusi kubwa kweli kweli. Yaani kubwa kweli kweli. Lakini tukaichomea mbali, tukaipiga na binti yangu yuko salama. Mshangilie Bwana makofi na vigelegele. Halogi tena, haagui tena, watoto wako wako salama na yeye yuko salama kwa jina la Yesu.